Ghasia zilizoshuhudiwa siku ya Jumatano huko Mlolongo zilitokana na hatua ya kuwafurusha maskota kutoka ardhi hiyo ya serikali. Hata hivyo, vyama mbalimbali vya maskota vinavyowakilisha makumi ya maskota wanaoishi katika ardhi hiyo vikiongozwa na msimamizi wao Benedict Mwimi vilimkashifu na kujitenga na maandamano hayo.
Ile jambo ambayo imetusikitisha na inafanya leo tuzungumuze ni tweeting ya CS Mr. Kuria, kana kwamba sisi wale watu ambao walifukuzwa shamba ya Portland ndio walienda kufanya maandamano jana na kuharibu mali. Sisi ni watu ambao tunatii sheria na hatukukusanyika pahali. Hakuna watu tulikusanya waende wakafanye kazi hiyo mbaya mbaya huko Mlolongo. Sisi tulikuwa Athi River na sisi tunangojea yale president wetu ametuahidi kuhusu mambo ya shamba Portland. Mahali Bwana Kuria anatoa maneno yake sisi hatuelewi.
Kuria, tunakuelewa, tumekusikia na tumekupata. Wacha kutuingiza kwa ile maneno hatuhusiki. Husisha mwenye anahusika kwa hiyo maneno, unamuelewa na unamjua na unamfahamu, na hatuwezi toka kuharibu tukijua tuko na watu.